Nikusalimu, habari za leo bwana. Wakubwa shikamoo, wadogo zangu amjambo, mnaofanana umri mambo, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unamtaja tena Yesu ni Mungu Mwana, ni Mungu Mwana, sio Baba. Baba ni Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu. Na siongei mimi, naongea Biblia. Ila kwa sababu umelishwa matango mwitu, ndio maana bado watu ukiambiwa unashikia tu hayo ni matango mwitu. Yesu mwenyewe anakataa kata kata, Yesu sio Mungu, yeye ni mwana. Alipelekwa na Baba kuja kubeba dhambi za dunia. Yesu sio Mungu. Lakini leo zungumzio, kuna hoja moja ambayo nayo haijaeleweka sana, nikataka nikueleweshe. Na ningeomba sana unayenijibu kwenye Facebook na TikTok na mitandao yote, nijibu kwa hoja. Hoja haijibiwi kwa matusi. Kama jambo hujui, nyamaza kimya. Hoja haijibiwi kwa matusi. Na nataka unayenitazama uelewe, unaongea na mwanazuoni mkubwa sana wa Biblia katika Afrika. Wakitokea wa Afrika 10 wanaojua Biblia Afrika, Afrika. Ukichukua Nigeria, Cameroon, Afrika Kusini, Tanzania, Kenya, 10. Kama wako 10 na mimi nimo, kama moja ndio mimi. Sasa mzee upako unajiinua utashuka, sijiinui, najieleza. Paulo alisema mimi ni Mwebrania, kama wao ni Waebrania, mimi ni Mwebrania. Nilitahiriwa siku ya 4. Kwa habari ya Torati mimi ni Farisayo. Kwa habari ya sheria nilikuwa sina hatia. Kwa habari ya juhudi mwekuzi kanisa. Katika mateso zaidi sana. Katika mapigo nilipigwa mara 40 kasoro moja na Wayahudi. Alikuwa ajisifia, alikuwa anajieleza. Ndio. Nilipopata wito nikapanda Yerusalemu kwa wazee ili wanipe mkono wa shirika. Nilikawa rabuni miaka 14. Nimeelewa chini ya Gamalieli, mwalimu wa Torati. Alikuwa ajisifia, alikuwa anajieleza. Utakuwa mjinga kama unaamini mhubiri kama mimi katika utu uzima huu, mchungaji, baba, askofu, niwe najiinua hapa natoa sifa za kitoto za kijingajinga, utakuwa wa ajabu tu. Unajua wewe sio nyota yangu. Wewe sio damu yangu. Yaani kuna watu wengine sio karakta yangu. Yaani mimi na wewe damu yako hasipatani tu. Hata niongee zuri, damu yako na yangu hazipatani. Hiyo ndio kawaida. Yaani wewe sio mtu wangu. Sio choice yako watu ambao wewe unapenda kuwasikiliza. Kwa hiyo wewe unisumbui sana. Yesu alisema hawa wanaonisikiliza ndio ndugu zangu hawa. Hawa ndio ndugu zangu hawa wanaonisikiliza. Kwa hiyo unisumbui sana. Wewe baki na matango mwitu yako. Lakini wale ambao wana kwa nia njema hawajanielewa ndio nazungumza na wao. Lakini kumbuka hoja najibiwa kwa hoja. Mwiba unatokea ulipoingilia. Huwezi kujibu hoja kwa kutukana. Kama Biblia hujui, kaa kimya. Nasema tena, Mungu alimwambia Musa marofa wasije kanisani. Ukishakuwa maskini unakuwa sifa za kwenda kusali umepoteza. Wayahudi wao walizingatia sana madhabahu. Ndio maana Samueli, Sauli wanataka kumuona Samueli, wakasema taendaje kwa nabii mikono mitupu? Kwao ilikuwa mwiko kwenda mikono mitupu kwa mtumishi wa Mungu. Mikono mitupu Mungu alikataa, alisema isije kanisani. Wao wanasema hekalu, asiende hekaluni katika hema la kukutania mikono mitupu. Mikono mitupu. Wangu wanasema mbona imeandikwa maskini ufalme wa Mungu ni wao? Biblia inatambua maskini wa aina mbili, ama matajiri wa aina mbili. Kuna tajiri wa rohoni na tajiri wa mwilini. Utajiri wa rohoni unamkiri Mungu sana, ndio kama wewe ni tajiri wa rohoni. Ndio maana umejaa matusi, umejaa kashfa, Biblia hujui, mshirikina, mlevi wa pombe, mlevi wa mikonyagi wewe, unakunywa ulanzi, unakunywa kimpumu, ni mzinzi wewe, ni kahaba wewe, unaweka bando kwenye simu yako, unaweka vocha, ndio bando hilo, unachaji simu ili kutukana. Wewe ndio tajiri sasa ambaye hutauona ufalme wa Mungu. Abrahamu alikuwa tajiri, ana tani ya dhahabu, Ana tani ya shaba, ana ngamia maelfu, kondoo maelfu. Ni mwekezaji aliyetoka Shekemu, aliyetoka Ukaldayo, akaenda kuwekeza kwenye sekta ya kilimo katika nchi ya Shekemu, baba Ibrahim. Lakini Mungu alimhesabu kama maskini. Kwa nini? Kila mahali Ibrahim alipojenga, alijenga madhabahu ya kumwabudu Mungu. Wakati wote Ibrahimu alijiona ni muhitaji, ni masikini, hawezi kupambana na maisha bila Mungu, hawezi kuamka bila Mungu. Huyu ni maskini wa rohoni, huyu ndio ambaye ufalme wa Mungu ni wao. Sasa hili jamaa, japokuwa wewe ni rofa, huna gari, huna nyumba, huna lolote, yani wewe ni rofa, unajua wewe rofa, lakini una mizambi, wewe ni tajiri, muongo kama nilivyosema, huna tunda la Roho, wewe ndio mbinguni utafika. Mungu huwa promote maskini katika Biblia. Hakuna mahali Mungu umaskini anaopromoti au anaupaka wanja, anakataa kata kata Mungu habari umaskini. Anakwenda baba akipiga kifua hivi akisema, ndawainua mtakuwa matajiri, mtakuwa mnakopesha nyinyi mataifa na makabila. Mungu afungamani na umaskini. Umaskini ni sura kamili. Maskini ni matokeo ya anguko la Adam Eden. Ndio. Sasa kwa nini Mungu anasema maskini wasiende kanisani kujaza tu viti? Alikuwa na maana hii. Mungu huwa hukumu mtu, anahukumu mtu kwa haki. Anawatoa nchi ya utumwa Misri, anawapeleka nani? Anasema mazingira yenyewe kuwa matajiri nimeandaa tayari. Nimeandaa mazingira yenyewe kuwa matajiri. Nawapeleka nchi yenye shaba, yenye chuma, inayofuka shaba na chuma. Nawapeleka nchi ya shahiri, nchi ya mkomamanga, nchi ya kilimo. Unasikia leo Israeli hii ya Tel Aviv wanaingiza dola milioni 60, milioni 60 kila mwaka kwa kuuza matunda Ulaya. Israeli hii ya leo ndio miongoni mwa nchi bora duniani, imeweka vyombo vikubwa vya satellite angani. Wayahudi wa leo katika mamilionea 20, 20% ya mamilionea wa Marekani ni Wayahudi hao wa leo. Wamekamata uchumi wa Amerika. Wako wachache sana, lakini matajiri wamekamata Amerika. Mmiliki wa mitandao ya Facebook ni Myahudi yule. Nini ni ahadi ya Baba? Mpaka leo duniani hakuna mtu mwenye site duniani zaidi ya Mwamerika, na kimsingi sio Mwamerika, ni Wayahudi wanaokaa ndani ya Amerika. Asilimia 15 ya wasomi duniani ni Wayahudi, asilimia 15. Wanafuatiwa kwa mbali sana Wakristo. Wakristo wamesoma asilimia 20 tu ndio wana degree ya vyuo vikuu, lakini wasomi wanaoongoza duniani ni Wayahudi. Nini? Mungu aliwaahidi kwamba ninyi mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia. Kwa hiyo Mungu hatembeagi na mtu maskini. Akimkuta maskini kama wewe, ukikubali, ukitii, anasema ukitii na kukubali utakula mema ya nchi. Ukitii na kukubali utakula mema ya nchi. Sasa wewe unaupiga debe umaskini sababu umekaba fahamu zako, umelishwa matango mwitu na zehebu lako. Eti mbinguni, mbinguni wapi? Mbinguni kwenda maskini kazi. Kwanza mbinguni mbali, duniani hapa hapa. Kama kanisani usi kwenda inakuwaje? Mungu hataki. Sio mimi, Biblia yako isome Biblia. Sasa mzee pako yule mjane alikwenda, mjane alikwenda mikono mitupu. Alikuwa na hela, alikuwa na senti 12. Wewe unasema nini? Alikuwa na hela. Mimi najua Biblia mheshimiwa. Biblia naijua, nimeisoma Biblia miaka zaidi ya 40. Nimeifananisha Biblia na dini zote. Mimi nimesoma, sio Biblia, nimesoma hata historia ya Ukristo. Nimekaa darasani, najua historia ya Ukristo wote. Mimi siropoki wewe. Biblia inasema mjinga ndio anasema bila kufanya uchunguzi. Nikiongea mimi kitu nifanye uchunguzi, na pia nina kibali cha Roho Mtakatifu. Kuambia Watanzania wanyanyapae umaskini. Tukae kitako. Tutashindaje kongwe la utumwa? Sasa hubiri Injili. Utajiri ni sehemu ya Injili. Injili huwezi kuigawa. Aliyesema tubuni dhambi ndio aliyesema mtakuwa matajiri. Unakataje hili? Hili unalikubali. Umeza yote, Mungu amesema yote, na matokeo ya kutubu dhambi ukatembea na Mungu. Oh, bwana, ukitembea na waridi lazima unukie. Utajitaje mwana wa Mungu wewe? Unukie harufu ya Mungu. Harufu ya Mungu ni zaidi ya matendo ya matakatifu. Mungu ni mfalme, achangamani na umaskini. Mahali penye Mungu maskini unakimbia wenyewe.
Kumbuka Yakobo alibarikiwa kuwa tajiri, akaingia anavuka mto, alikuwa na fimbo tu, alichapa kazi usiku na mchana kwa miaka 21, ile baraka ikatimia. Maana miroho ya umaskini ikikukaa, kwanza mvivu wa kazi, tatu mbea, msengenyaji, mlevi wa makonyagi na mapombe, mvuta bangi, unatukana matusi kwa mitandao, yote ni miroho ya umaskini imefunika. Unaacha kuona hoja, mzee upako ana hoja gani, unaanza kutukana. Na hii hoja ya kwamba umaskini muupige vita inakusaidia wewe, ili ukienda kanisani heri kutoa mwana wa Mungu kuliko kupokea. Baba zetu wa imani kina Ibrahim aliambiwa apewe shamba la Shekemu bure kwa Makpela, alikataa. Sema hapana, hapana. Ibrahimu anapewa mali baada ya kushinda vita kule Sodoma na Gomora, anasema hapana, sitaki mali za kupewa mimi, maana nimeinua mikono yangu kwa Mungu aliye juu, atanibariki, msimkashia utukufu na Mungu wangu. Ndio narudia tena, Biblia inasema marofa ambao sadaka hawana, Mungu anasema, anamwambia Musa, nisiwaone katika hema la kukutania. Marofa. Kwa nini? Kwa sababu nimeandaa mazingira ya watu hawa kuwa matajiri. Alisema rais wa kwanza wa nchi ya Tanzania, alisema ili muendelee, mnahitaji mambo matatu, sio mengi, matatu tu. Mnahitaji uongozi, siasa nzuri na ardhi. Ardhi mnayo, dhahabu mnazo, nini kimekosekana? Sasa labda leo amkwepo Kambarage nikasema sababu mwalimu wewe, miaka 60 ya uhuru, nini kinakosekana? Tuna ardhi nzuri, dhahabu tunazo, mbuga za wanyama, tuna kila kitu, tunashindwa wapi? Mwalimu angenisaidia, angekuwepo Kambarage angetusaidia kwamba labda hapa. Kwa hiyo umaskini wako Mungu hana hatia. Aliwaandalia Mayahudi mazingira ya kuwa matajiri. Kwa kauli hiyo hata kama ina maneno makali, ndio ilivyo. Kwinini waga chungu. Unapokamua jipu kwa mtu usimchekee. Ukimpiga nyani usimwangalie usoni. Mwambie rofa wewe, usikanyage kanisani. Afa akikasirika shauri yake. Anasema muonye mwenye hekima atakupenda. Ukimwonya mpumbavu atakuchukia. Anasema Selemani. Shalom, shalom. Mungu awabariki.